Hatua, yani shetani akikuona anakutambua. Jamani, yule mtu kaeni. Yani kuna sehemu unafika kwenye ulimwengu wa kiroho panapumua kabisa. I say hali ya hewa hapa, kuna mtu ameingia. Hapako sawa. Amen. Yaani kuna sehemu unaingia tu unasema, I say ninaona atmosphere imebadilika. Lakini unajiona tu uko kawaida tu. Unatembea pale unaweza ukafika pale, lakini wakikuangalia wanasema hii namba hii, unatambulika. Uje kuona mtu unaweza mkaa mnakutana afu anakuambia tu mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Mbona mtu simfahamu? Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mimi simfahamu. Asi wewe una Mungu aisee. Wewe una Mungu. Hujakutana naye. Maana yake kuna kusomeka rohoni. Na kufikia hatua unasomeka. Ndio maana wachawi wanatambuana. Yaani kishafika tu, sasa hizi yani mmesafiri na mtu, mmetoka mkoa moja, anakwambia mimi, unamuuliza unaenda wapi? Mimi naenda Shinyanga. Umewahi kufika Shinyanga? Sijai kufika kabisa. Alafu ndio anaambia na mimi naelekea pale pale Shinyanga. Alafu unashangaa kafika stendi, anaanza kusalimia na mtu. Habari, kwema? Kwema, wanacheka. Leo wapi leo? Tutawasiliana ni sehemu fulani pale. Unaweza kujiuliza jamani, huyu mtu nimepanda naye gari siti moja, ananiambia kabisa anapokwenda yani hajawahi kufika, lakini anafika pale wanaanza kusalimiana kabisa. Wanajuana. Sasa mpaka ifikie hatua uanze kusomeka rohoni. Watu wakaanza kusema, mbishe huyu. Kuna mahali unaweza kuwa unatembea unapita, unashangaa mpaka nywele zinasimuka. Yaani mwili unasimuka, unasema jamani kuna nini hapa? Upita kuna sehemu hatari. Mpaka unasema, jamani kuna nini hapa? Amen. Umeona huyo mtu anasomeka, anatambulika. Ifikie sasa hatua na yani kutambulika kabisa. Yaani unaipia kuzimu mpaka anasema I say kuna namba ile jamaa, hebu angalieni pale. Yule mtu msimchezee. Ifikia hatua yule mtu msimchezee. Sio kilele kilele mama, nipo unaanza kuomba baba, baba, unajua baba mimi, unajua baba. Njoo tuzungumze. Mtu mwenye mamlaka, unashangaa mtu anasema kwa jina la Yesu. Ni jina lenye mamlaka. Mbingu, jamani unataka nini? Unashangaa, oh jamani mimi. Yaani ukisema kwa jina la Yesu, yani tayari kuna msaada pale. Yaani nguvu ya ajabu imeshafika pale. Alafu sasa mtu unataka nini? Mungu anasema unataka nini? Majeshi ameshaipanga. Jamani haya maisha haya. Yes. Yaani malaika hivi huyu mtu mbona hajitambui jamani I say. Yaani kwa jina, yaani kwanza ninavyoitamka kwanza. Kwa jina Yesu. Alafu anatikisa kichwa hivi kidogo. Mbingu tayari mshashuka. Unataka nini? Maisha haya jamani. Malaika anasema hivi anajitambua kweli bosi, hivi anajitambua kweli? Yaani tumeshafika kabisa. Aseme nafanyaje? Aseme ukisema nafyeka wanafyekwa. Ukisema napiga kwa jina la Yesu wanapigwa. Sasa umesema kwa jina la Yesu. Alafu mtu ameganda baada ya masaa mawili, baada ya kachache. Haya maisha. Mwasema aisee, malaika anasema hapa kazi tunayo. Yaani bosi, kazi tunayo aisee. Ndio Mungu anasema hivi, maarifa. Pata nini? Maarifa. Maarifa kufyeka. Unashangaa unaona kitu kieleleo, unasema katika jina la Yesu. Ninaingia ulimwengu wa roho kwa damu Yesu. Imeandikwa kwa maana Mungu wetu ni moto ulao kwa damu Yesu. Nasambaza moto. Malaika unawapa kazi vizuri. Amen. Unajua I say fulani akishaanza kuomba, yani pale anatupaga kazi, yani na wenyewe wanataka wapewe kazi. Amen. Ndio unashangaa kuna unaweza kuanza kuomba, unashangaa mcheo ukianza kusikiza shuhuda, anasema wakati mkiwa mnaomba tunasikia moto unawaka, tunaungua kweli. Kwa nini? Maombi yana nguvu. Amen. Sasa mtu mwenye kusudi lazima ajitambue kama Yesu Kristo alivyojitambua. Miaka 12 ametambua anatakiwa kuwa wapi, anatakiwa afanye kitu gani, ametambua. Miaka 12. Na alivyomaliza ametumia muda vizuri.
Unashangaa naambia wanafunzi wake, leo tutaelekea pale Gethsemane. Leo tutatoka, leo tutakuwa tuna huduma ya kwenda kijiji Kapernaum. Tutatoka pale, anatembea kwenye mission, kwenye kusudi. Je, mwambie mwenzako hivyo unatembea kwenye kusudi?